Hatuna pressure yoyote kwa sababu ukiangalia msimamo wa ligi kuu ya NBC mpaka sasa hivi tunavyozungumza, bado Young Africans walikuwa wanaongoza ligi. Kwa hiyo maana yake hatuna pressure yoyote sisi, hatuna pressure yoyote kwa maana ya michezo iliyobakia ni mingi na tuna uwezo wa kukusanya pointi nyingi zaidi kuweza kutetea utaji wetu. Kama tutashinda mechi zetu na mechi zao, maana yake gap imepungua sasa kutoka 7 kuja wa pili ambaye anashika nafasi ya pili ambaye ilipo pointi 4. Kwa pointi 4 bado ni nyingi, kwa hiyo haiwezi kutoa njiani kabisa leo. Tunataka tushinde mchezo kwa ajili ya kwenda mechi ya kimataifa, gap ilikuwa kubwa kabisa. Lakini wamejiandaa vizuri Azam, wamepata matokeo, tunawapongeza. Tutakutana na mechi inayofuatia za ligi. Ila sasa hivi focus yetu sasa inakwenda kwenye mechi ya Mamelodi. Hii mechi unajua ilikuwa inakuja kutengenezea tension kidogo. Kwa Azam ni ngumu na wao kuchukua advantage ya pressure yetu, wameweza kupata matokeo mazuri. Tutakutana nao inshallah.
Asilimia kubwa mechi zenu za kimataifa mnaenda mkiwa na morali nzuri ya ushindi. Leo kuna namna itawaongezea.
Hii sasa imetuongezea motivation zaidi. Yaani hii imetuongezea motivation kwa sababu wachezaji wataondoka hapa wakijua mashabiki wanachama Young Africans wamewasamehe kwa leo, lakini wanakwenda kuwadai kikubwa mechi kubwa dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo ikifika mechi ya Mamelodi tutaiona Yanga ya tofauti kabisa ambayo imekuwa na motivation kubwa zaidi. Tunakumbusha last season tulipoteza goli 2 hapa na Simba, tukaenda kushinda mechi ya away dhidi ya Rivers United. Kwa hiyo ukiwa ukipoteza mchezo kama hivi inaweza kusaidia kuboost motivation kuelekea mchezo mkubwa kama Mamelodi.
Ripoti ya awali labda kuhusiana na Pacome
Tunapumua vizuri kwa ajili ya zungumza na daktari kutoka jukwani na kuja hapa, lakini baada ya muda tutakuja kupata taarifa kamili ya Pacome Zouzoua hali yake. Lakini pia hata yao unaona amepata kama majeruhi. Kwa hiyo nakwambia mechi kubwa zikikutana kama hivi, kuna tension fulani ambayo inaweza ikapunguza ikagusa baadhi ya wachezaji, lakini pia kuumia kama hivi ikaumiza baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo baada ya Pacome kutoka, kile ambacho kinajua mpira ni kama players walikuwa wanacheza kwa tahadhari kubwa, wasiumie zaidi pengine kwa kukosa mchezo mzima. Kwa hiyo sisi tunaojua mpira tunaelewa na tunajipanga kwa ajili ya mechi kubwa dhidi ya Mamelodi. Okay.
Mmecheza dhidi ya Azam leo, mipango na mikakati ikoje mpaka sasa?
Hii mechi ya leo imekwisha. Focus yetu sasa hivi ni tarehe 30 dhidi ya Mamelodi Sundowns. Hakuna focus nyingine zaidi ya hiyo. Hii ni ya ligi na ligi bado michezo mingi. Tukipoteza na Mamelodi maana yake tumetoka. Huko kwenye ligi kupoteza una nafasi ya kufanya vizuri mchezo unaofuatia. Kwa hiyo sasa hivi focus yetu kama Yanga ni kwenda kwenye mchezo unaofuatia. Hawa Azam wapo wangapi wanashangilia?
Kikundi cha watu wapo wengi sana.
Hamna. Wao kama watu 13.
Mpaka wakota mipira leo. Mpaka wakota mipira.
Wameenda mjini leo, acha wafurahie ndugu zetu. Bwana, asanteni. Wewe wenyewe mmefurahia pia leo Yanga kufunga.
Bwana, naomba niongee.
Mmekuja mnachekelea. Haya.
Unajua hivi vilabu vingine vya mpira vipo kama gari la taka, lisiponuka basi litaharibika njiani.
Kuta mkopo Tottenham, kinachokufurahisha zaidi Yanga kupoteza ama Azam kukutoa pale nafasi ya pili?
Yanga kupoteza mechi leo. Kipre JR Fabulous Matukinyo Modiki, huyu anaitwa Kipre JR, hatari mwanaume nusu, what a player. Leo alikuwa anawafanya viungo wa Yanga vyovyote anavyotaka, ni kama vile mama ntilie pale Manzese darajani anapopiga anapogeuza chapati anavyojisikia. Kipre JR Junior alikuwa anageuza chapati, anageuza, anadrive, anaweka, anaweka soto, balaa nusu. Kuna mtu anaitwa Faisal Sufi, Fabulous Faisal Sufi, Tanzania finest, Zanzibar finest, Faisal man of the match.
Mimi ndo yangu.
Leo kafunga bonge moja goli. Faisal fantastic. Leo Azam walikuwa wanaweza kucheza mwezi mzima, lakini Yanga kupata matokeo, walikuwa bora. Kuna mtu mmoja anaitwa Yahaya Zaidi, mzaliwa Magomeni, Mswahili mwenzangu, kapasuka kichwa, damu zinavuja, mwanaume wa shoka, akasema mimi sitoki, niko tayari kufa uwanjani.
Malizia Yanga zaidi Omari. Brazilian Master. Ndio. Ndio. Ndio.
Mtoto Magomeni, Yahaya Zaidi Omari, what a player.
Kweli ndio ndio
Kwa wewe kutolewa nafasi ya pili, furaha ilionayo licha ya kutoka nafasi ya pili, wewe Azam FC kuingia basi hujali wala nini.
Chambua mpira, Mimi furaha yangu ni hawa vinyunyagwira kufungwa mdomo leo, bao nzuri, na leo Faisal amesulubiwa.
na timu bora. Wamefunga timu bora na Faisal wataboa.
Faisal leo alikuwa kuna ubora wa asilimia 65 tu, kama ingekuwa una asilimia 75 au 80. Kwa sababu gani? Dribble rate ya Faisal ilikuwa 10 over 10. Accuracy pasi alikuwa pasi 89 ambazo ni accurate pasi. Performance wise ilikuwa 89.9 kwenye eneo la mbele, lakini amegusa mpira kwenye eneo la 14 zone, maana eneo la hatari la hawa Yanga mara 17 na ametengeneza chance tatu kwa goli la wazi na mbili ameweza kuconvert kwenye goli moja, amefunga Faisal. Faisal Sufi amezaliwa mpira. Wazungu wasema, kuna watu wanasema hivi, Faisal Sufi is a man to show, is a man to show, is a man of the show.
He was born to play. Amezaliwa na mpira, amezaliwa kucheza, na leo ameonyesha nini maana mpira. Faida Sufi amefanya vibaya sana. Pacome amepotea leo, umeona leo Shingani kapotea, Mudathir haya kapotea, kila mtu kapotea huyu. Huyu ndio pesa tunaambia vibonge ya mchezaji na nitafanya figisu zoeza msimu ujao tuwe Simba.
Umesikia mara kadhaa Dr. Mo, umesikia mara kadhaa mashabiki wa Yanga wakisema refa, refa. Kwa maana hiyo refa nikachagiza ushindi huu hapa.
Leo katika watu ambao wamewabeba leo, Yanga wamebebwa sana, wamebebwa mno na refari. Kipa Jera, Kipre Junior amechezewa alafu zaidi ya mara tatu, ameguswa kwa zaidi ya mara tatu. Ilikuwa kuna uwezo wa kupata red card leo, refari ameweza kuzuia, hajatoa red card.
Sema yote.
Maamuzi mengi amewabeba Yanga kuliko Azam. Azam wamenyongwa sana leo, na leo walikuwa wanaweza kushinda goli karibia 4. Yaani kwa Azam hii ilikuwa inaweza kumpiga Azam karibia goli 4 mpaka 5. Ni kwa sababu tu wameweza kumdestroy Yaya zaidi. Yaya zaidi ni man lover show, yaani kuna quick transition kutoka katikati. Tunasema tunazungumzia phase ya transition to attacking. Very quick, anareact haraka akiwa hana mpira, anareact haraka akiwa anashambulia. Kuna eneo la juu very fantastic. Unaona namna ambavyo walikuwa wachanganyikiwa Pacome Zouzoua pamoja na Stefan hawajui shape gani waiunde eneo la mbele. Yaya zaidi akamwambia mimi nipo mtoto Magomeni, nimezaliwa kula urodi na kuaje, leteni tucheze mpira.
Dokta, wale wanaosema namna ambavyo
Baada ya leo ushindi wa Azam
Yes, of course ndio bado zipo kwa sababu kama leo wangekuwa wameshinda Azam, Yanga wangeshinda leo, ina maana bado gap ingekuwa ile pointi 7, lakini leo baada ya kupunguzwa timu bora Azam, ina maana gap ilibakia pointi 4. Yes, tumemwambia mabaya kwenye mechi miwili, katika mechi mbili na sisi tumo unaelewa. Kwa hiyo bado mbio za ubingwa Simba kama Simba tunazo na tuna wao, yes, msimu huu ni kubwa tuchukue ubingwa, na namna ambavyo sisi, mimi ni huwa sijui sana kwenye mechi za Yanga, huwa unionaje, lakini leo nikiwa Yanga napasuka, ndio maana kavaa jezi yangu ya Simba kabisa ya MBet hapa, nikaja kuwashangilia Yanga, kuwashangilia Azam iliyo bora, ili iweze kunipunguzia huyu spidi, na wao wamefanikiwa. Mwalimu Yusuf Dabo pamoja na Bruno Ferri leo walikuwa ni man of the match, namna ambavyo walikuwa wanaishape ile quickness defense, shape yao nzuri, namna ambavyo ya kuzuia. Walimjua kama Pacome ni hatari kwenye eneo la press ya juu, wakamjua Christopher ndio driver wao mkubwa, namna gani ya kuwa press na kuwazuia. Mwalimu Dabo Yusuf akaja na mpango kazi wa kuwa destroy hawa Pep Pacome Zouzoua pamoja na Christopher Aziz, wasicheze mpira wao, manake wasiwe free kucheza mpira ambao wanauzoea.
Tushamalizana naye tu, hana shida huyo.
Ina maana wangewafanya wao wawe free katika comfortability zone, ina maana wangeweza kufanya kile ambacho wamezoea. Lakini leo umeona namna ambavyo mwalimu Dabo amekuwa bora sana kwenye mfumo tactically, ameweza kuwadhibiti Pacome pamoja na Aziz Ki wasicheze mpira wao. Muda mwingi ambao walikuwa wanamaka mpira walikuwa wanafika mguuni.
Makofi kwa Dabo kidogo kidogo kidogo, makofi kwa Dabo kidogo.
Hiyo ni njia bora sana kuwazuia wachezaji hatari kama hao, kuwa press watoke kwenye eneo lako kuja kwenye eneo la juu. Hata buda press ya Yanga leo ilikuwa sio bora. Buda press ambayo ilikuwa mara nyingi wanaizoea ni kuanzia kwa mtu kama Didier Diarra goalkeeper, lakini unaona leo Didier Diarra kutokana na ile counter attack to press alikuwa analazimika kupiga mpira mbele, long ball pale katikati kuna viungo hatari, wanachukua mpira wanaweka kifuani, wanaanza build up, wanampelekea Faisal Yusuf, Faisali man of the show, wanamrudishia Kipre JR, Kipre Junior kutoka kwa Yaya zaidi wao jukwani. Sisi huku Dr. Mohamed Hamis na Kanga Chips tu. Ya leo mpira kwa mtamu sana, kama vile mpira wa CAF Champions League
Dr. Mo, sasa wale wanaosema Young Africans kodi yao ni Alidi au Tank na Pacome Zouzoua, hichi kilichotokea leo kinaakisi kauli hii?
kabisa. Yusufu Dabo alijua namna kuwasoma Azam nani ya Yanga. Ina maana homework yake ameifanya vizuri. Unapokuja kukutana na timu kubwa kama hii, lazima homework yako iwe vizuri, hasa uweze kuwa distract au kuwa destroy wale viungo ambao ni drivers force ambao wanafanya wewe eneo lako liwe la shida kwa eneo la nyuma. Ukimwangalia leo Pacome Zouzoua ameshika mipira 8 tu, mipira ambayo ameshika kuna eneo la 14 zone ambao ni eneo la karibu na goli la Azam, amekanyaga mara 6 tu. Maana yake hawezi kuwa na performance nzuri au rate nzuri kama unakanyaga mara chache kwenye eneo la mpinzani wako. Wao wamefanikiwa. Kwa hiyo ni mshukuru Yusuf Dabo kuja na good approach ambayo imewapress hawa wachezaji na kuweza kuwa distract muda wote, kuwa mark vizuri. Ile man to man marking leo ulikuwa unaiona. Watu walikuwa wanafanya zone marking peke yake. Walikuwa wanafanya box to box marking with man to man marking na sio eye marking, contact marking. Wao good kwenye eneo la nyuma walikuwa safe. Ukiangalia set piece ambazo wamezipata, maana yake mpira ile ya kufa miwili leo pia Stefan ameshindwa kuitumia, lakini mpira ya kona pia ameshindwa kuitumia.